Tumeet wapi? Akamwambia
Ah, ah, ah,
kwa Mirema Hotel. Akamwambia ni sawa sawa. Aha. Hii ni after amemeet. Hi, hi. We na kwani
Na sasa tena ananicheat, achana simu yangu basi imetosha.
na kwa, sikiza.
ah, ngoja ngoja ngoja, mimi
Na si pia unanicheat.
Hi, hi.
nimekwambia vizuri, hiyo ni ya nani?
Sikiza, hii ni the next day. Hi, hi. Umeamuka aje? Akamwambia nimeamka poa. How do you feel? Akamwambia hey, jana kwani uliniingia hadi kwa tumbo. Nasikia ni kama na feel kuumwa na tumbo. Akamwambia ni venye nilikuwa nimemiss. Nilimwaga.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Excuse? Excuse kidogo. Ni ajeni?
Poa.
Mko poa?
Eh.
Mi naitwa Thompson na kuna kitu nilikuwa naulizia. Nimepotea kidogo, nilikuwa nimekuja kuangalia ka vacant hii area na nimeona mmetokea hii mtaa, sijui kama mnaweza jua mahali kunaweza kuwa na vacant one bedroom hivi.
Sijui. Wapi? Kuna mahali umesikia nyumba?
Nilikuwa natafuta ka one bedroom spacious.
Wewe ndio unatembeanga.
Kuna ingine ilikuwa hapo lakini naona ni kama ilienda.
Kwa kina Shiro kule juu.
Hiyo ni kama ilichukuliwa.
Ilichukuliwa
Hiyo ni kama ilienda. Ilikuwa ndio nyumba ya bambedi.
ya one bedroom. Lakini yenye pia si ati bei iko juu sana.
Hiyo iko bei. Hiyo hata nyumba hata ndio hata haikaangi vacant. Hiyo nyumba inaendaga ukitoka mwingine anaingia.
So hii area hakuna mali naweza pata ka vacant yote. Ni maybe hata mali mnaishi kama naweza pata ka vacant.
Sasa labda naweza acha namba yako, uniachie namba yako, nikipata naweza kudungia.
Oh, kwa hivyo uko sure utapata.
Mimi nakuwa na huwa na deal na hizo mambo ya nyumba, hata kuzijenga, hata whatever, hiyo mambo yote.
Oh, kwa hivyo nikitaka nyumba unaweza nitafuta.
Ukitaka nyumba wewe niambie mimi. Yaani, wacha utanipee namba yako, nitakupigia.
Na unaongea
Tumpe namba juu tuko na haraka, kuna place tunaenda.
Oh, so sijui utaandika wapi namba yangu. Na hata before nikupe namba naona mnanikalia familia. Sijui tushaionana wapi we mzee. Umenikalia familia sana.
Ai, wapi kwani?
Umejua umesema hiyo story ya kujenga nyumba, nikakumbuka sijui kama kuna site fulani tushaipatana.
Ai, labda mistaken identity.
Uko site za Kariobangi, hujai huko?
Ai, sijajenga. Hata mahali nilikuwa nimeenda ni hapa Kayole.
Oh, Kayole.
Kayole.
Maybe inaweza kuwa ni huko.
Labda niwe kama ushaitembea huko, labda ni huko.
Nimetembea huko ni huko. Na unanikalia familia sana by the way. Umenikalia, unajua wanasemanga mlima na mlima ndio hazipatani.
Siwezi patana lakini lazima
Lakini watu nao wanapata. Ndio. So unaona umenikalia familia na tumepatana.
sawa. Sawa.
Huyu unajua pia mimi nafanyanga kazi kwa YouTube. Mimi ni content creator na huwa natafuta couples na wenye nikipata couple na wazawadi ka 30,000. Najua ni rafiki yangu nimekuwa naona at least nikaona uko na kamrembo hapa but sifikirii kama anaweza kuwa ni dadako. Sijui kama nyinyi ni couple. Nyinyi ni bibi na bwana, si ndio?
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako.
Huyu ni bibi yangu.
Si unaona Mungu ndiye amenituma hapa sasa. Si unaona sasa hii pesa tunatafutanga couple tunawapatia 30,000. Couple wenye wako kwa ndoa. At least bora tu ujibu maswali 1 2 3, maswali 1 2 3, then si tunakuzawadi 30,000. Kama uko willing.
Gani zile za kuchukua simu?
That kama ni
Za kuchukua simu zile.
Kuchukua simu aje?
ngoja 30,000
Zile naonanga YouTube zile.
Hapana, hata si hizo. Kwani wewe unaonanga gani? Sikia bibi yako venye anasema.
Hii 30K kupewa tu hivyo na Nafanyia kazi ama kwa ni ya nini?
Si ndio nakwambia. Unajua bibi yako ni kama ameanza kujishukushuku.
Sio kushuku, ni kuuliza tu.
Umesema unaonanga gani wewe?
Si kunazo tu nyingi tu.
Gani kama gani? Nijue kama ni hiyo.
Kwa hivyo mnatushoot ama?
Ah, hata sasa hatuko live, hatushoot. We are not shooting. We are not shooting actually.
Si tuende tununue lunch, tulikuwa tunaenda.
Unajua mzee, acha nikwambie. Unajua saa hii ni maswali tu rahisi rahisi. Kama nikikuuliza president wa nchi yetu anaitwa na hizo maswali kama hizo tu, ukipita bibi yako, wewe na bibi yako, mimi na wazawadi ka 30,000 na mnaenda free.
Ya ukweli.
Ya ukweli.
Tuna agree, tuna sign.
Kusain aje? Kusain like
Ni ya ukweli, pesa ya ukweli ama ni pesa ya uongo?
ni pesa ya ukweli.
Sasa hiyo 30,000 ni unaweka kwa simu ama inakuja direct?
Nakupatia cash, cash.
Cash.
Si pesa ya TO, ni cash. Nikuuliza tu maswali kidogo kidogo.
Mimi naogopa. Niona kama ni zile za kuchukua simu zile.
Kuchukua simu aje mama? Kuchukua simu aje?
Haya, tuulize basi hizo maswali juu nataka nafaa kupikia watoto lunch.
Unajua na ile kazi anafanyaga naye mambo na simu labda kuna
Okay. Hata imagine sitachukua time yenyu mingi. Kienda sana dakika 5. Ni sawa sawa?
Sawa.
Si tusimameni hapo kwa kivuli ndio at least jua isi tu dakika 5.
Dakika 5. Juu mimi kuna mahali naenda.
Ni dakika 5 tu. Simkuje tu hapa hivi.
tulikuwa tunaenda pale.
Haina shida. Mimi hata unaona hii time na waste hapa nitalipia. Hii time yenyu yenye nime waste hapa nitalipia. Ni sawa sawa?
Haya, hiyo ni 35,000 sasa.
Nitalipia by the way. Any time yenye na waste tunapiga tunaongeza kwa hesabu. Sawa sawa? Si nijue jina lako kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa David.
David. So David, tunakuanga na challenges zenye tunafanyanga. Tunakuuliza maswali, ukijibu zote zikiwa sawa, tunakupatia 30,000. But unajua hii pesa si ya corruption. Na pia hii pesa si ati ni mimi naitoa, ni my followers, my fans ndio huwa wanatoa hii pesa. Mimi naitwa Thompson, mimi ni content creator. Na mimi huwa nafanya kwa kampuni inaitwa Pasta Show. So huwa tunaangalia couple wenye wako loyal, wenye wako kwa mtaa, tunawazawadi ka 30,000. Tumeelewana? Kuna kitu bibi yako aliuliza kama tunawarecord. Hatuwarecord bado, lakini huwa tuna record. Unajua pia huwezi record mtu kama hujamuelezea. Si ni kweli? So huwa tuna record. Na ukiangalia pale, sijui kama unaweza ona pale. Unaona ule jamaa? Hiyo ni kamera ako nayo, lakini haiko on. Haiko on. Mpaka nyinyi mniambie mko free ndio tunaweza anza kurecord. Unajua hizi maswali ukiuliza hii 30,000 hata si mimi natoanga. Ni our fans ndio huwa wanatoa hii pesa. So kama mtakubali to record ni sawa. Tutashukuru sana. At least our fans waone hii pesa sijahepa nayo. So unajua wananipeanga, unajua wananiamini, wananiambia tutafute couple wape hii pesa.
Na usiporecord hautatupea hiyo 30,000.
So unajua nisipo record mafans wenyewe watu wataona kama nilikula pesa yao. Wataniambia oh, wewe ni mkora huku tuonyesha ile, unaona kitu kama hiyo. So kuna kitu inaitwa transparency. Yeah.
Sawa.
Uko sawa tukirecord?
Sawa.
Uko sawa mzee?
Wewe uko sawa babe?
Iko sawa. Iko sawa.
Uko sawa? Sasa wako chonjo, anza kurecord sasa. Wako chonjo, so inaitwa mic. So at least nikuwekea hapo ukiongea ule jamaa anaweza kukusikia kenye unasema.
Oh.
Sasa sawa? Yeah, so at least tukiongea nikuwekea hapa. Ule jamaa anaweza kusikia kenye wewe unasema. Sasa ulisema mimi nilikwambia naitwa Thompson. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa David.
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 David ama David?
David.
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 King David mwenyewe. Okay. Na wewe unaitwa nani?
Mercy.
Mercy. So, wow. David and Mercy. Yaani uko na huruma na wewe ni king.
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 Ah, napenda hii bro.
The chosen ones.
Napenda hii. Napenda hii sana.
Iko sawa, iko sawa. Siona ni karembo, ni karembo tu, iko sawa.
Ah, hii napenda. Hii ni ndoa ama ni ile bado? Unajua pia tunaweza ongea na wewe na kumbe si ndoa.
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi.
Tumekaa na yeye miaka 5. Huyu tumekaa na yeye miaka 5.
Miaka 5.
Kwa hivyo hiyo sio mambo na nini, kapo hiyo ni wife and husband.
Wife and husband. Miaka 5 kwa ndoa.
Nikiuliza swali, how did you meet? Ulimpata aje juu naona Nikiangalia hii, nikimwangalia na pia nikikuangalia naona basi wewe ni hatari.
5 years ago.
Naona basi wewe ni hatari. Ulimpata aje? How did you meet?
Unajua ni vile unajua ukienda kuongea na unaongea na mtu tu hivi, alinikuta nilikuwa nauza, kuna duka nilikuwa nauza mahali ya M-Pesa mahali. Sasa yeye alikuwa customer wangu hapo. Nilikuwa nimeweka tu kazi twingine hapo. Sasa yeye alikuwa customer yangu. Sasa kukuja hapo hapo ndio sasa kukaanza kuzoeana kidogo kidogo hivi. Tukazoeana kidogo kidogo hivi. Sasa unajua nayo mambo ikajire.
Ikajileta. Umesema ulijaribu kurusha ndoano.
Si mdogo mdogo tu.
Kurusha ndoano ikashika samaki.
Kupata kama huyu unajua sasa kama siku hizi ni ngumu.
Ndio nauliza, haukuogopa, hukuwa na uoga yoyote juu unajua ma Gen Z nikimwangalia ni Gen Z.
Ni ngumu. Gen Z.
Na Gen Z tunajua venye wako. Gen Z anataka Gen Z mwenzake. Wewe huku feel uoga maybe unaoa Gen Z. Unajua unaweza kimbilia sukari na kumbe ni shubiri.
Unajua kujiamini. Unajua hata wakati nilikuwa kijana, nilikuwa najiamini. Nikienda kuongea tu na mrembo hivi, bora nikatae siku moja ama siku mbili, siku ya tatu sasa utakuwa sasa tuko urafiki. Hata ananijua, anajua. Hata ndiye huwa ananishuku, lakini mimi wakati aliingia box nikasema wengine no.
Hatua anakushuku.
Unajua mimi anafaa yeye ndiye ananishuku. Yeye ndiye ananishuku, lakini mimi wakati niliingia kwa nyumba nilisema hiyo ingine wengine kando.
Imeisha. Okay. How do you feel ukitembea na mzee? Huoni kama maybe watu wanaweza sema oh, alipata mzee babas. How do you feel? Do you regret to be in this marriage?
Mbona ni regret? Na siku hizi imekuwa normal.
Imekuwa normal as in.
Furthermore ni baba wa watoto wangu.
Oh, mko na watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili.
Na mzee we ni hatari. 5 years watoto wawili. Wewe ni hatari.
Unajua ni kung'ang'ana, unajua ni kung'ang'ana tu, ni kung'ang'ana tu.
Yaani umesema eh? Ai. Okay. So umesema you are very very comfortable.
Very.
I feel
Sasa kama nimewekwa vizuri, Nini ingine natafuta?
Okay. Any challenge yenye umeona kwa hii marriage yako kwa hiyo miaka 5?
Challenges maybe ni watu kuongea kwa sababu maybe ya age group. But mi sionangi kama kuna issue.
Hata hiyo ndio swali nilikuuliza about watu kuongea, oh, huyu ni mzee, eh. How do you take that response penye wanaongea?
Me I'm okay. I don't care for as long as watoto wangu wako shule nzuri, wanapelekwa na gari, wanarudishwa na gari, ana provide, naishi poa. Sasa tunaona niko poa.
Naona uko poa.
Ananiweka poa.
Wow. So hamjakuwa na any challenges kwa marriage for that Okay.
Challenges ni hizo tu za watu. Familia pia.
Maybe kukosana?
Familia yangu walikataa at first. But wazoee tu juu sasa hakuna option.
In which familia ilikataa hii story?
Ilikataa.
Yenye mzee bado hujaenda kwa kina bibi.
Sijaenda officially, lakini ile tu naenda labda
Ile kutuma wazee.
wazee tulienda mara ya kwanza, lakini unajua ilikuwa introduction, ilikuwa tu introduction. Sasa kutoka hapo bado sasa tunapanganga venye sasa, wacha kwanza tutafute mali kidogo hivi tupeleke kitu inasikika.
So ni ile yenye bado una feel kama familia, unaona familia ya msichana kuna venye iko, unaona kama kwenda huko hata itakuwa kitu ya maana kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi hiyo mpango iko, hiyo mpango iko ya kwenda kwao officially sasa vizuri. Sasa twende sasa tuanze hiyo mambo hiyo. Unajua nayo hiyo mambo ya inaitwa hii ya inaitwa hii kupeleka mali nayo haitakagi mbio sana. Haitaki mbio sana.
Haitakangi mbio.
Kwanza lazima mkae kae mzoeane na uone kama at least uende kama miaka kama 10 hivi.
Ni kweli. Okay. Wow. So na yeye umempeleka kwenu? Amejua home ama bado wewe ni wa Nairobi tu?
Najua kila mtu ashanipeleka. Kwetu ndo kuna issue tu.
Oh, so wewe kwao umefika hadi nyumbani.
Kwa hakuna shida. Kila mtu ananijua.
Hajaficha bibi. Unajua wazee kama wao wanakuwa ameficha bibi nyumbani alafu anakuja na kudanganya.
Yeah.
Hapana. Mimi ndio first wife.
Ukweli? Ai.
Mzee, kwani what happened? Ulikawia sana juu watu watauliza. Naona hiyo age group, kwani ulikawia?
Si mtu anaoanga wakati ana feel sasa nataka kuoa.
Unajua huwezi oa tu ulete mrembo kama huyu kwa nyumba, hawezi kusema ati analala njaa.
Eh.
Hata ulete mtu kama huyu, ai, hapo alale njaa.
Eh. Eh. Eh.
Ai, ni hapana, si atachukuliwa na hapo nje. Sasa lazima ujikakamue. Lazima ujikakamue.
Eh. Eh.
Apate kila kitu. Si unaona venye sasa, Si unaona?
Umemtengeneza. Umemtengeneza naye. Huwa ashai kuappreciate akakwambia yenyewe mzee wangu asanti kwa kunifanyia. Huwa anakuappreciate kweli?
Ile kitu inanifurahisha kwake,
Ehe.
nikiingia kwa nyumba, yeye ndio ya kwanza kuja kunitoa viatu ama jacket ama koti.
Mhm.
Ya hapa naona at least tuko sawa.
Okay. Aha.
Ai, tuko sawa. Tuko sawa.
What is your secret kwani kwa hii ndoa yako yenye umeishikilia hivi hadi five?
Niseme mniibie. Hakuna.
Unajua at least unaweza saidia wengine hapo nje. Just to tell us your secret. At least tujue siri yenyu ni gani.
Ni God, ni God. Ni God.
Msikuwe hivyo.
Ni God.
At least ukishare utakuwa umesaidia 1 2 3.
Siku hizi una share unafanyiwa. Sitaki mimi.
Okay. Wewe umesema yako ni yako.
Si tuko sawa tu, yangu ni God.
Ehe.
Waeke God mbele.
Okay. Si basi acha nifanye hivi, niwapatie only 2 minutes. Muappreciate, yani at least ni watu waone mapenzi yenu kumbe ni ukweli.
Sasa shwali, shwali kwa barabara, shwali wenye watu wako wengi, shwali.
At least muappreciate. Si unajua mapenzi na ifichiki. At least muappreciate. At least pia yeye akuappreciate.
With words.
Exactly.
Oh.
At least tuone pia sisi tusione hata mimi sitataka kusikia, nitakaa tu na kwa songa tu hapa kidogo.
Usonge mbali. Songa niambiwe peke yangu.
Wife. Unajua napenda yeye. Napenda yeye sana. Juu naona kutoka tulianzana na yeye sija usasikia mimi kama niko na hapo. Nyumbani nakuja mapema. Eh? Hapo ndio nakupendangia.
Nakupenda pia.
Thank you.
Na nakuombea uishi miaka mingi tuendelee kukaa hivi milele.
Sasa sisi tutaona mpaka hiyo
Fifth generation.
fifth generation. Kwanza tuitwe guka na shosho.
Kabisa.
Yes.
Ish, ukiendelea hapo utaharibu. Eish. Mnafanya mpaka nasikia wivu kwa nini? Kwani mapenzi ya ukweli huwa inatafutwa aje?
Unajua sasa yeye kama ni Gen Z, unajua sasa utakaa maisha ya Gen Z.
Huwezi elewa.
Sasa hii utakaa ya Gen Z, sasa hii
Sio sema Gen Z.
Umesema sasa kwa hivyo siri nikiwa Gen Z nitafute mtu si Gen Z.
tuseme juu hamtawezana sana, inafaa mtu at least mmoja ako juu mwingine chini kidogo, lakini msikuwe level moja hii. Mimi sionage ikiwa mzuri.
Okay. Natafuta mtu ako juu yangu. Nataka kutafuta kuanzia leo, nataka nitafute mtu ako juu yangu. So kuna ka pesa hapa niliwaambia nawapatilia. Na sitaki niwaharibie time mingi. Sawa sawa. Nataka niwapee hii pesa. Lakini unajua hii pesa pia napeananga na masharti kidogo tu. Sitaki nikupee hii pesa kesho uache bibi yako uanze kupiga raha na mwanamke mwingine nje na hii pesa kidogo ianze kuvunja ndoa yenu. Tumeelewana? So natakanga hii pesa before niwapee, nihakikishe hauna mwanamke mwingine mwenye utakula na hii pesa.
Tumeelewana.
Ni utakula tu hii pesa wewe na bibi yako. Natakanga tu nihakikishe hiyo. Nihakikishe pia bibi yako hana mwanaume mwingine mwenye atatumia ati pesa. Juu unajua inakuanga 15-15. So sitaki hii pesa ikue ndio chanzo ya kuharibu nini hii ndoa yako.
Ndoa.
So before that, before niwapee hii pesa. Si mnataka hii pesa? Before niwapee hii pesa, nataka tu nihakikishe nyinyi wawili mko waaminifu kwa hii ndoa yenu. Hivyo tu.
Aje sasa simu.
Unajua
Nilijua tu mtaitisha simu at the end of the day.
kila kitu inakuanga technology. Una understand? Sasa hii mimi kusema ukweli siwajui. Si ni ukweli? Na pia wewe hunijui. Si ndio? So sasa hii hata ukiniambia ati yo mimi ni loyal, mimi si cheat, sita believe words. Juu ni pesa nawapatia.
Na hii pesa hii ni halali.
Ni halali. Mbona mzee mimi nikudanganya? Hii pesa ni halali. Mbona nikudanganya?
Sifanye hivyo.
Si unisaidie simu yako.
Ni yako inaangaliwa.
Simu
Anafaa kuangalia zote. Naangalia ndio hii pesa niko sure at least mzee aendi kutumia girlfriend wake. Pia wewe ni sure uendi kutumia bwanaume mwingine. Mnaenda kulelea nao familia.
Haya.
Yeah.
Nitolee tu password, pia wewe nitolee yako password.
Unaangalia nani kwanza? Si unaangalia yake kwanza?
Naangalia both tu. Nitolee tu password unisaidie.
Lakini si yake ndo inaanza.
Haina shida, lakini leta nishikilie. Duana. Umesave aje bibi yako kwa hii simu yako?
Nimsave Dorothy.
Dorothy. Mbona umefikiria sana? Jina yako ni namba yako ni 07
46 32.
46 Aya hapo 32. Umeseviwa Dorothy. Mbona umsave Dorothy? Mbona usimsave maybe my wife, maybe my lovely wife?
Hiyo jina ni kuipenda naipenda.
Mbona umemsave Dorothy na yeye anaitwa Mercy?
Unajua sasa hii sasa ni hiyo jina tu unapenda tu jina tu ile, lakini haina shida, haina shida.
Aje. Aje, aje mzee.
Eh?
Una feel hapo kuna kauongo fulani ameanza. Mbona kusave Dorothy?
Sasa kama mimi ni Mercy, mbona save Dorothy?
Ndio swali pia mimi nimeuliza. Na by the way amekusave Dorothy ndio hii. Na wewe unaitwa Mercy.
No.
Kwa nini? Mzee mbona? Kwani kuna Dorothy, kuna mwanamke unapenda?
Unajua
Eh? Ama ni ile una eh?
sister yangu anaitangwa Mercy. Sister yangu anaitangwa Mercy.
Hata kama mzee, bibi yako huwezi sahau na sister yako.
Eh? Nasema
Sasa fanya hivi ndo confirm ni mimi, soma chats.
Hmm? Juu namba by the way, namba 9 yako, nimeweka namba yako ikaleta Dorothy.
Basi hata mimi itabidi nimembadilisha ni msave Peter.
Wo ushiki simu.
Kila mtu anakaa na simu yake.
Mzee. Mzee umeanza mapema, umeanza red flags mapema. Umeanza red flags mapema sana. Mbona usave bibi yako Dorothy na anaitwa Mercy?
Nakwambia hii jina ni kuipenda. Si unajua sister yangu ndiye anaitwa Mercy. Sasa ni nikiandika Mercy wote sasa naona itakuwa na confusion. Itakuwa inaleta confusion.
Hmm? Confusion kwa bibi yako. Woo. Ah, I love Kenyans. Umesema confusion kwa bibi yako.
Sio hivyo, unajua tena useme, unajua sasa ukianza kusema hivyo nikaa kusema ataona kama kuna mambo zingine.
Eh? Eh?
Eh?
Acha niangalie. Acha ni confirm hapa. Are you comfortable kuitwa Dorothy?
Nadhani tutajibu nyuma ya tent tukiwa wawili.
Lakini usibebe kitu vibaya. Hiyo ni jina, hiyo ni jina tu.
Juu namba ni yangu, sitakasirika, namba ni yangu. Ni sawa tu, nitakuwa Dorothy for now.
Au feel walikuwa unsave time alienda kwa mwanamke mwingine. Aka unsave, akaandika Dorothy.
Nitapata clue kama kuna kitu kwanza. Juu mimi sishikangi simu yake.
Unasoma message ama umekaa na simu sana juu sasa
Kuwa tu mpole.
Kwani kuna kitu unaficha?
unaweza kuenda kuwa tena uanze labda usome message za labda zingine za personal.
Hizo personal ndo nataka hapa. Kama sasa nikikuuliza Winnie ni nani?
Si nini kazini yangu? Nini ni kazini yangu?
Ndio kweli mzee.
Nini ni kazini yangu? Jana huwa anaishi pale nini pale, ilikuwa anaishi pale pale Pipeline.
Namjua. Namjua.
Anamjua.
Unamjua?
Amefanya nini?
Ni kazini yake ukweli.
Hata huwa tunaenda kwake kumuona sometimes.
Umesema hii ndoa yenyu ni ya miaka ngapi?
5.
Miaka 5. Mzee, Winnie ni kazini yako kweli?
Kazini yangu.
Na mbona hizi message naona hapa si the same na za kazi?
Kwani umeona?
Hmm? Nime search to the word, sikiza, nime search to the word honey I'm coming. Ikaniletea Mercy. Not Mercy, ikaniletea Winnie.
Nikusomea hizo message usikie. Unajua kenye inaendelea. Nisiharibu, nisimwage mtama mbele ya bibi yako.
Soma tu.
Unajua vitu inaendelea.
Soma nisikie.
Si unaweza hebu kwanza pale ufanye nini dakika mbili. Dakika mbili ukuje.
Niende wapi?
Eh?
Ah, soma tu.
Eh?
Sasa mimi nataka kusikia. Juu mimi najua ni kazini yako. Sasa mbona niende na ni kazi shemeji yangu? Anasema nini?
Acha, leta tu
Anasema nini?
Sikiza message. Napenda I love Kenya sana.
leta tu simu ya
Mm.
unajua zingine.
Wacha amalize tu, si tushapeana simu.
Sasa
30K, kuna 30K.
Sikiza. Hi honey, uko kwa nyumba? Ndio natoka kwangu nikikuja. Akamuuliza, na what about your wife? Akamwambia wewe usijali, achana na huyo. Ni mimi na wewe na tunaongea, mambo ya bibi yangu inaingililia wapi? Akamwambia ni sawa, but nakuanga very jealous sometimes nikiona pamoja. Huyu akamjibu akamwambia don't worry, I know, na come kukupatia your dose. I'm your overdose. Winnie akamjibu akicheka akamwambia I'm waiting, nimeikawia sana. Akamwambia I know it, that's why I'm coming. Huo ni Winnie.
Kazini yako. Mahali penye hadi napelekanga watoto kama tunaenda function ama tunafanya nini, nampelekea watoto wangu anakaa nao.
Sasa unataka kusema hii sasa ni useme unaanza kunishuku.
Ah, si mimi nimesema.
Unataka kunishuku.
Si mimi nimesema, si ndo amesoma.
Nataka kunishuku.
Kwani mimi ndo nimesema?
Eh? Eh?
Si mimi nimesema. Umesema unaitwa nani? Mimi ndo nimesema.
Mimi naitwa Thompson.
Si mimi nimesoma hizo message. Ningekuwa nimeshika simu yako ungesema nashikanga simu yako. Sijashika leo. Ama mimi ndo Winnie.
Nikuulize, eh? Eh? Nikuulize, wewe hakuna message unaweza kuwa nayo kama hiyo?
Si ako na simu yangu angalie.
Eh?
Si simu yangu iko hapo angalie.
Sasa hebu soma, angalia message zake uone kama kuna message yenye
Bado tuko kwako Winnie ni nani?
So umeniambia Winnie ni kazini yako.
Hatujatoka kwa Winnie bado.
nini ni kazi yangu.
Ni ukweli ni kazini yako? Message kama hizi mbona anasema amekumiss?
Na unaenda kumpatia dozi ya nini?
Labda unajua inaendaga hivi, labda hiyo message alikuwa ameandika hani.
Hani. Uko na hani wangapi?
Si labda alikuwa anaandikia mtu mwingine, sasa ikakuja labda hii ni
Umesema hapo kuna mali inasema aachane na wife yake.
hii ni wrong number. Hii ni wrong number.
Anamwambia Winnie hata amemwambia huwa ana feel jealous ukiwa na wife yako. Akamwambia achana na huyo, ni mimi na wewe we are talking.
Winnie ni nani?
Mimi nimekuambia hapana, usianze kusema hivyo.
Si unaonanga mjinga kila siku? Winnie ni nani? Ah, nauliza tu.
Unajua sasa tukutana na mtu hapa aanze kutuharibia ndoa yetu, sawa?
Ameharibu na nini? Si ni message tu imepatikana kwa simu.
Sasa message nakwambia inaweza kuwa message hii ilikuwa ni
Tumeanza na Dorothy. Tumeanza na Dorothy. Saizi tuko kwa Winnie.
Sasa acha kunibeba hivyo. Sawa. Tufanye hivi. Wacha nipe simu yangu.
Sasa badala ya kunisumbua kichwa, usichukue Winnie umweke kwa nyumba mkae naye.
Hiyo mambo ni ngumu. Niweke tena password yako.
Badala ya kunisumbua tu kila siku mkizunguka, si mchukue mkae naye kwa nyumba.
Nakwambia hii labda ni wrong number. Unajua sasa akiwa kazini yangu siwezi jua by forward yake, labda aliandika tu, unajua hii unaandika kwa message usiku usiku, sijui kuchat kujua nini eh?
Si ni sawa tu, anaweza kuwa bado mama watoto wako. Mtoto amezoea, wanazoeana na watoto.
Wrong number ikuje kwa nini?
Wrong number inakuja tu kwa labda.
Wamezoeana na watoto, anaweza kaa. Anaweza kaa nao vizuri. Mimi unanikazianga maisha, siwezi toka, siwezi fanya, siwezi hata songa, hata kusonga peke yake. Sasa unanipeleka kununua lunch kwa sababu hutaki nitembee peke yangu. So chukua Winnie basi ukae naye.
Nakwambia Winnie kazini yangu. Winnie ni kazini yangu. Hiyo message Winnie na cousin, Winnie na kukua cousin.
Kazini yako mwenye mnakulana.
Unajua sasa hiyo usibebe vibaya juu hiyo ni kazi yangu. Lakini namba hiyo message labda tunaweza hata mpigia.
Lakini bado mnakulana, bado mnakulana. Ni sawa ni cousin, lakini bado mnakulana.
Hapana. Hapana. Sasa unaanza kunibeba aje?
Ah, nimenyamaza.
Wewe huwezi kuwa na message ya mtu, message tu kuja tu hivi.
Na si ndio hiyo simu, siwache angalie kama ataona message. Aone kama kuna mtu naongeleshanga. Wacha angalie. Na asipopata kitu yoyote kwa simu yangu, kwa hiyo nyumba unaenda peke yako.
Sasa umeanza sasa. Sasa umeanza kunikasirisha juu hiyo sasa nibeba ni kama naua na kudanganya.
Ni sawa na ndo nakwambia.
Eh?
Nikipata kitu kwa asipopata kitu kwa simu yangu, mimi na wewe tumemalizana hivyo. Kila mtu akae maisha yake.
Kuna mtu anaitwa Alfi, ni nani? Shika simu yako mzee. Alfi ni nani? Hmm? Juu hapa naona amekutext hi, ukamjibu hi tu, ukauliza ni nani, akakwambia ni Alfi.
Sasa
Akakwambia, ukamwambia Alfi mgani, akakuuliza oh, kwani unanisahau aje haraka? Ukamwambia nikumbushe tu, akamwambia the plumber. Ukamwambia cheki, ukamwambia oh shit, yani ni wewe. After kunifuck ukaamua utoroke.
Sasa chana simu yangu.
Wacha na simu.
Oh, after kunifuck leo ndo umeona unisalimie.
Eh.
Si umeshasoma basi nipe.
Akamwambia Alfi, akamwambia Alfi akamwambia ni wewe, ni venye ulikuwa umepotea, si hivyo venye unafikiria.
Wacha malize, wacha malize. Wacha malize.
Nilikuwa nimepoteza simu. Can we meet we talk?
Don't try this.
Akamwambia talk about what?
Don't.
Alfi akamwambia we come to solve, si kwa ubaya. Akamwambia ndio tena unikule. Akamwambia hapana, just come. Akamwambia sawa, to meet wapi? Akamwambia
Kwa hivyo
listen, akamuuliza to meet wapi,
hata si mara ya kwanza. Kwa hivyo si hata mara ya kwanza.
to meet wapi?
Endelea.
Akamwambia hii message amenisumbua tena imetoroka acha. To meet wapi? Akamwambia kwa Mirema Hotel. Akamwambia ni sawa sawa. Aha. Hii ni after amemeet. Hi, hi. We na kwani
Na sasa tena ananicheat, achana simu yangu basi imetosha.
na kwa, sikiza.
Goja.
Na si pia unanicheat.
Goja. Goja. Mimi nimekwambia vizuri hiyo ni ya nani?
Hi, hi. Sikiza, hii ni the next day. Hi, hi. Umeamuka aje? Akamwambia nimeamka poa. How do you feel? Akamwambia hey, jana kwani uliniingia hadi kwa tumbo. Nasikia ni kama na feel kuumwa na tumbo. Akamwambia ni venye nilikuwa nimemiss. Nilimwaga nikasikia wow. Akamwambia mhm. Hivyo ndo naongea. Akacheka tu. He,
Ngoja. We. Ebu.
he, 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 he.
Na unakaaga kwa nyumba hapo ndio unajifanyanga ati nikikuja tu ndio unakuja unatoa tu ka jacket
He, he.
Nipatie simu yangu.
hivi. Ngoja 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 ngoja. Ngoja ngoja. Sasa imefika mwisho. Eh? Unataka kwenda wapi?
Na si ni plumber, si alikuja tu kutengeneza nini na akaenda.
Wewe no. Ngoja na ndio eh? Kwa hivyo kwanza kwa hivyo hata ni kama mlikulania kwa bafu. Eh, kwa bafu. Hiyo kashawa yote ndio imeleta hiyo mambo yote. Nimekwambia kutoka leo. Don't try this.
Hakuna kitu ilikuwa hapo.
Don't try me. Don't try me. Eh? And I mean it. Na hii itakuwa ndio mwisho. Hii ndio mwisho yako. Wewe, acha, goja, goja, goja.
Sikiza, sikiza hii message. Sikuwa nimeiona.
Goja. Eh.
Hey. Hi honey. Mmoja ndio ameanza kuitana honey. Hi honey. Anamwambia hi too. Akamuuliza kwani za jana zilishika? Akamwambia hapana. Akamuuliza mbona? Akamwambia
Wewe, we.
mbona? Akamwambia ni because jana uje, sikiza, ujai niwacha hanging but jana uliniacha hanging.
Digithia ngoma eh.
What's wrong? What's happening?
Kwa hiyo ni mazoea.
Akamwambia
Imekuwa mazoea.
Si hivyo.
don't worry, nitakucall later.
Sawa, nipe.
Goja, goja, goja. Ndio unashida sasa kitu kusema ati tumbo inakuma, tumbo inaniuma, tumbo inaniuma. Eh? Saa yote unafanya tu tumbo hivi. Kumbe ni hiyo. Goja, goja.
Hatukukulana.
Venye kwani message kwani hii message goja
Alikuwa anataka tukulane. Alikuwa anataka. Alikuwa anataka. Haiku happen.
message imejiandika. Eh? Message ya simu hata naweza igongeza chini kwanza ndio.
Usimpe simu yangu.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie, enough is enough. Enough is enough.
Ndio uende kwa Winnie. Kwa ulikuwa unatafuta sababu ya kwenda kwa Winnie, si ndio?
Mimi nilikwambia ni kazini yangu.
Nipatie simu yangu.
Hata ukitaka twende kwake. Wacha na simu. Kutoka hapa niende home, niende home, ngoja niende home, niende home, niende home.
Hatukukulana na hatukufanyia kitu yoyote.
Vitu yako yote nje.
Na watoto wangu basi. Na watoto wangu. Na mimi sija cheat mahali popote.
Watoto gani?
Hakuna mahali penye nimecheat.
Huyo ati unataka watoto? Watoto wako
Si ni wangu. Si ni watoto wangu. Mwende mzae na Winnie.
hakuna wangu. Fanya hivi, Ndio ujue imeisha, eh? Unaona mtoto umeita kwenyu, eh? Unaona hiyo gasheli hiyo. Gasheli. Ndio unataka enda uniachie wangu.
Naenda na watoto wangu wote wenye nilizaa wote.
Oh, no. Na, We.
Wote. Nataka watoto wangu wote, wote wawili.
We.
Mic yangu mzee. Hapa naona mnataka kupigana, msipigane.
Nipatie kwanza simu yangu.
Mic yangu.
Nipe simu yangu.
Hapa msipigane. Yeah, enda tu home. Hapa hivi. Kwani mnakaanga aje kwa hii ndoa?
Sasa huyu unaona huyu mwanamke aende na aende kabisa. Aende na aende kabisa.
Basi pia una cheat mzee.
Hiyo nilikwambia ni kazi yangu wako, kazi yangu wako anasikia. Nimemwambia hiyo ni kazi yangu. Na hiyo ni long message. Nilikuja niko simu yangu.
Enda tu home mzee. Enda tu home.
Naenda kumtolea vitu zake. Naenda kumtolea vitu zake zote. Nje. Ananisumbua tu.
We, inaitwa Kenya. Director kati hiyo kitu. We.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.